Je, una gari ambalo limeharibika na umekata tamaa ya kulitengeneza? Basi suluhisho ni moja tu kwa wale wenye magari mabovu yamechakaa au limekaa nyumbani umelikatia tamaa, au unahitaji kupaka rangi mpya, kuunga bampa lililokatika kwa kutumia flybar au aina yoyote ya ubovu wa gari lako, basi piga simu namba 0764043854 uwasiliane na Bwana Abu Gereji kwa ajili ya kulitengeneza gari hilo, na anafanya kazi nchi nzima. Kikubwa ni makubaliano tu. Mtoto wa waziri mkuu wa zamani wa pale Canada ambaye aliongoza Canada kwa vipindi viwili mwaka 1968 hadi mwaka 1979 na mwaka 1980 hadi mwaka 1984, Pierre Trudeau ambaye alizaliwa pale Ontario, Justin Pierre James Trudeau ambaye huyu ni waziri mkuu wa 23 wa Canada akiwa madarakani tangu tarehe 4 Novemba mwaka 2015, akizaliwa tarehe 25 Disemba mwaka 1971 mjini Ottawa, Ontario. Anatarajiwa kujiuzuru katika nafasi yake ya uwaziri mkuu wa pale Canada. Waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau anatarajiwa kujiuzuru wadhifa wake kama waziri mkuu wa Canada, na hii ni kwa mujibu wa taarifa mbalimbali ambazo tumezipokea, akiwa ni mkosoaji mkubwa wa serikali ya Urusi na muungaji mkubwa wa serikali ya Ukraini. Justin Trudeau anatarajiwa kujiuzuru kabla ya mkutano wa Baraza Kuu la Kitaifa unaotarajiwa kufanyika siku ya Jumatano. Umaarufu wa Trudeau umeendelea kupungua nchini Canada ambayo ina uchaguzi wa kitaifa ambao umepangwa kufanyika Oktoba 20 mwaka 2025. Nchi imeendelea kukumbwa na mzozo, kwanza changamoto ya maisha, kupungua kwa pato la taifa kwa kila mtu na mfumuko wa bei katika taifa hilo, miongoni mwa masuala mengine. Kujiuzuru kunaweza pia kuwa ni baada ya Trudeau kuvumilia miezi michache ya siasa ngumu katika taifa hilo. Mnamo Septemba alikabiliwa na kura ya kutokuwa na imani naye. Wabunge walipiga kura ya kutokuwa na imani naye. Bahati mbaya ilishindwa kumng'oa madarakani. Mnamo Disemba 16, waziri wa fedha anayefahamika kama Chrystia Freeland alitangaza kwamba anajiuzuru kutoka katika baraza la mawaziri la Trudeau, jambo ambalo lilikuwa ni pigo kubwa kwa waziri mkuu. Katika barua yake ya kujiuzuru alidai kwamba njia pekee ya uaminifu na ile ambayo inawezekana ni kuondoka katika baraza la mawaziri. Alisema, kwa idadi ya wiki zilizopita, wewe na mimi tumejikuta katika hali ya kutoelewana kuhusu njia bora zaidi za kwenda la kulifanya taifa la Canada liende mbele. Sasa kutokana na hizi ripoti za kujiuzuru kwa huyu waziri mkuu wa pale Canada, taifa ambalo ni mshirika wa karibu wa Ukraini, taifa ambalo limekuwa likiilani Urusi kwa kufanya special military operation pale nchini Ukraini. Trudeau alisoma katika shule za kule Canada na baadaye alienda nchini Marekani na Uingereza kwa ajili ya kuongeza masomo yake. Alisomea fasihi ya Kiingereza pamoja na sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha McGill katika elimu, na baadaye alikamilisha shahada ya uzamili master's degree katika chuo kikuu cha Columbia. Kabla ya kuingia kwenye siasa, Trudeau alikuwa mtumishi wa umma. Alifanya kazi kama mwezeshaji wa vijana na walimu katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na miji iliyopo katika taifa la Canada. Aliwahi pia kuwa mjumbe wa kamati ya jamii ya vijana na kufanya kazi na mashirika ambayo yanahusiana na masuala ya kijamii. Justin alijiunga na siasa rasmi mwaka 2008 baada ya kushinda kiti cha uwakilishi cha Montreal katika bunge la Canada kama mjumbe wa chama cha Liberal. Aliendelea kuwa na ushawishi mkubwa ndani ya chama hicho na akachaguliwa kuwa kiongozi wa chama cha Liberal mwaka 2013. Kwa kipindi cha miaka michache, Justin alijenga umaarufu kwa kuwa na msimamo wa kisiasa, kuwa na upendo wa haki za binadamu, usawa wa kijinsia na uhamasishaji wa mageuzi ya kijamii. Aliweka wazi kwamba yeye anakazia masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa, usawa wa kijinsia na kuwa na sera za kuunga mkono wahamiaji. Katika uchaguzi mkuu wa Canada wa mwaka 2015, Justin aliongoza chama cha Liberal na kushinda kwa kishindo dhidi ya chama cha Conservative kilichokuwa kikiongozwa na waziri mkuu Stephen Harper. Kushinda kwa Justin kulikamilika kwa kampeni ya kuvutia na ujumbe wa matumaini ya mabadiliko pamoja na kuhamasisha umoja wa taifa la Canada. Baada ya kuchaguliwa kuwa waziri mkuu, Justin alifanya kazi za kisiasa na za kijamii kwa kupigia upatu mageuzi makubwa katika sekta ya afya, elimu pamoja na mazingira. Yeye alisema anahitaji kujenga urafiki mzuri na washirika wa kimataifa na alichukua hatua katika kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Justin pia alijulikana kwa kupigania masuala ya usawa wa kijinsia. Alifanya historia kwa kuwa na baraza la mawaziri ambalo nusu ya baraza hilo lilikuwa ni la wanawake. Aliendesha sera za uhamiaji ambazo zinahusisha kupokea wakimbizi kutoka katika maeneo ambayo yanakumbana na vita kama vile Syria, akisema kwamba yeye ni muumini wa maisha ya kila mtu kuwa na haki. Katika kipindi cha uongozi wake, Justin amekumbana na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na kukosolewa kwa baadhi ya sera pamoja na utekelezaji wake. Alikumbana na matatizo ambayo yanahusiana na maadili kama vile kashfa ya SNC Lavalin ambapo alikosolewa kwa kuingilia uhuru wa mfumo wa haki za sheria. Hata hivyo, alishinda uchaguzi mwingine mwaka 2019 na kuendelea kuwa waziri mkuu, ingawa alikosa kupata ushindi wa moja kwa moja, alilazimika kuunda serikali ya mseto. Justin ni mume wa Sophia Gregor na wamepata watoto watatu, Javier, Ila Grace pamoja na Hadriani. Sophie ni mtangazaji wa zamani na pia ni mhamasishaji wa masuala ya kijamii na anajulikana kuwa ni moja kati ya watu ambao wanatoka kwenye familia ambayo inazingatia usawa. Justin ni kiongozi ambaye atakumbukwa pengine kuwa kiongozi wa kisiasa, ingawa amekumbana na changamoto nyingi zaidi. Changamoto kubwa ilikuja kumtokea baada ya kujiingiza moja kwa moja katika mgogoro kati ya Urusi pamoja na Ukraini. Utawala huu umekuwa ni moja kati ya utawala ambao umefanya chama chake kuharibika vibaya mno. Utawala wa Justin Trudeau, moja ya changamoto kubwa ambazo zinatajwa kwamba zimetokana na utawala wake ni ongezeko la deni la taifa. Katika kipindi cha utawala wa Justin, serikali imejikuta ikitumia pesa nyingi hasa kwa sababu ya miradi ya kijamii na mipango ya uhamiaji pamoja na kupambana na athari za kiuchumi kutokana na janga la COVID-19. Deni la Canada liliongezeka kutoka takribani dola za Marekani trilioni 0.6 mwaka 2015 hadi takribani dola trilioni 1.2 mwaka 2020. Hata hivyo, serikali ya Justin ilijitetea ikasema kwamba ni muhimu kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya kiuchumi na kuhakikisha ustawi wa jamii. Canada tunafahamu ni mzalishaji mkubwa wa mafuta. Utawala wa Justin umeweza kuhimiza sera za nishati mbadala ili kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Hii inajumuisha kuwekeza katika nishati ya kijani kibichi na kuweka sheria za kupunguza utoaji wa gesi chafu. Sera za serikali kuhusu nyumba na ujenzi wa majengo zimedaiwa kuchangia kupanda kwa bei ya nyumba hasa katika miji mikubwa kama Toronto pamoja na Vancouver. Hii inachukuliwa kama kikwazo kwa watu wengi, hasa vijana pamoja na familia ambazo zinaanza maisha, ambao wengi wanapata changamoto ya kumudu gharama za ujenzi wa nyumba. Katika miaka ya hivi karibuni, Canada imekumbana na mfumuko wa bei hasa katika bidhaa za kila siku kama chakula na nishati. Mfumuko wa bei huu ni pamoja na ongezeko la gharama za maisha ambao umeathiri utawala wa Trudeau na kumfanya apate ukosoaji mkubwa kutoka kwa wapinzani na kwamba utawala wake umemshinda, ameshindwa kuliongoza taifa hilo. Lakini kama haitoshi, Justin na serikali yake wamekuwa wakiunga mkono Ukraine kwa nguvu tangu Russia ilipoanzisha uvamizi wake wa kijeshi nchini humo Februari 2022. Canada chini ya uongozi wake imechukua hatua kadhaa muhimu katika kuisaidia Ukraine, ikiwa ni pamoja na kupeleka msaada wa kifedha, kijeshi pamoja na kidiplomasia. Serikali ya Canada imeahidi kutoa mamilioni ya dola za Kimarekani kwa ajili ya kuisaidia Ukraine katika kugharamia mahitaji ya kijeshi na kiraia, ikiwa ni pamoja na msaada wa kibinadamu kwa watu ambao wamekumbwa na mapambano. Lakini pia Canada imepokea wakimbizi wengi kutoka Ukraine na serikali imeanzisha mipango ya kuwasaidia wakimbizi hawa kwa kutoa hifadhi na misaada ya kijamii. Lakini pia tumeona Canada imepeleka silaha pamoja na vifaa vya kijeshi kwa Ukraine, ikiwemo mfumo wa kudhibiti moto, magari ya kivita na vifaa vingine vya kijeshi. Msaada huu umejikita zaidi katika kuwasaidia Ukraine kujiimarisha katika kupambana na uvamizi wa Urusi. Canada pia imetoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine ili kuwajengea uwezo wa kijeshi katika kukabiliana na majeshi ya Urusi. Justin ameunga mkono vikwazo vikali dhidi ya Urusi. Canada imejiunga na nchi nyingine za magharibi kama Marekani na Umoja wa Ulaya kuweka vikwazo vya kiuchumi na kifedha dhidi ya Russia ili kuizuia Russia kuendelea na uvamizi.
Ni Justin ndiye ambaye amekuwa akitoa matamko ya wazi ambayo yanaelezea uungwaji mkono wa Canada kwa Ukraine na haki ya Ukraine. Hii imekuwa ni sehemu ya jitihada za kimataifa kuishinikiza Russia kumaliza operation na Urusi. Ni huyu huyu Justin ambaye amesisitiza mara kwa mara kwamba msaada wa Canada kwa Ukraine ni muhimu na kwa usalama wa kimataifa na kwa kulinda sheria za kimataifa na haki za binadamu. Katika hotuba zake ameelezea kwamba vitendo vya Russia vimekiuka sheria za kimataifa na kwamba Canada itakuwa mstari wa mbele katika kuisaidia Ukraine kupigania uhuru wake na kurudi kwenye hali ya amani. Ingawa msaada wa Canada kwa Ukraine umekuwa, watu wengi ikiwemo wanasiasa wamekuwa wakikosoa matumizi ya fedha za umma kwa ajili ya kupeleka msaada wa kijeshi nchini Ukraine pamoja na kupeleka fedha nchini Ukraine, wakisema kwamba kuna matatizo ya ndani ya Canada kama vile mfumuko wa bei, ukosefu wa nyumba, ukosefu wa ajira ambayo yalikuwa yanatakiwa kupewa kipaumbele cha haraka. Kwa ujumla, Justin na serikali yake ni moja kati ya mataifa ambayo wamekuwa wakijizatiti sana kuiunga mkono Ukraine, wakitoa misaada ya kijeshi, kifedha na kidiplomasia. Lakini leo tunaona ni mshikaji ambaye anaondolewa madarakani kutokana na kushindwa kuliongoza taifa hilo la Canada. Yaani ni mwendelezo tu wa kuliwa vichwa wale wote ambao wanaiunga mkono serikali ya Ukraine, wale wote ambao wanamuona rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kama hamnazo. Ni mwendelezo wa kuanguka kwa utawala wa Magharibi ambao ndio uliokuwa ukisapoti Ukraine kwa kipindi kirefu zaidi. Muda sio mrefu tujiandae kupokea taarifa nyingine mpya ambayo inatokea pale Uingereza. Napo huko kuna jambo ambalo linakuja ambalo linamhusu waziri mkuu wa Uingereza.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.